Uzima. Unapokoma kujifunza, unakoma kuongoza. Kitu pekee ambacho hakiwezi kujifunza huwa ni maiti, lakini mtu aliye hai anahitaji kujifunza. Kujifunza ni lifestyle, ni mtindo wa maisha ya mwanafunzi wa Yesu, ni mtindo wa maisha ya mwamini. Na kiongozi anapokoma kujifunza, nasema anakoma kuongoza. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kujifunza, ndio jinsi pia utumishi wako unavyoendelea kukua zaidi, lakini pia ndio jinsi unavyoendelea kuwa bora zaidi. Nilisema jana, watumishi wako wengi sana, ila watumishi bora ni wachache sana. Na ili tuweze kuwa bora kwa ajili ya Kristo, tunahitaji kutoa nafasi ya kujifunza. Binafsi napenda kujifunza, pamoja na kusoma vyuo vya Biblia, pamoja na kufundisha vyuo vya Biblia, sijafikia mahali pa kuona sihitaji kujifunza. Na ukishaona unafikia mahali pa kuona huhitaji kujifunza, hiyo ni shida imeshaingia ndani yako. Kama ni mdudu basi ni virus, atakutafuna kidogo kidogo, mwisho wa siku atakumaliza. Kwa hiyo tunahitaji kustawisha moyo wa kujifunza.